Kwa majina naitwa Musa Athumani Mnalala, ni katibu wa soko kuu Mkuti Masasi. Zoezi linaloendelea na halmashauri ya mji Masasi kutufanyia usafi kwenye dampo letu ambao ni kikwazo, kwa sababu hili dampo ni kikwazo kwa halmashauri yetu, linajaa kwa muda mfupi, na tushukuru kwa kweli, kwa sababu ni hatua kubwa ambayo wameifanya. Wameleta skaveta pale na kuna matipa yanayofanya kazi ya kuzoa. Kwa hiyo kwanza nichukue fursa nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya mji Masasi kwa sababu ni jitihada kubwa anazifanya kwa ajili ya kuhakikisha mji wake unakuwa safi. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao wanalitumia hili dampo wazingatie mipaka ya dampo. Hili dampo tunalijaza kwa muda mfupi sana, baada ya siku 2 siku 3 dampo limejaa.
Kwa jina ninaitwa Shabani Nyamweru, ni mjasiriamali wa soko kuu la Mkuti Masasi, na hivyo pia nipo karibu na dampo hili, na bidhaa zangu ninauza bidhaa za samaki. Nimepongeza Mheshimiwa Mkurugenzi kuja kutoa hizi taka na haya magari ambayo ni kubwa na hizi mashine. Nimefurahi sana kwa sababu mkurugenzi wetu ni mtu ambaye ni wakazi na ni mtu ambaye anajua athari ya wanadamu ni nini, kwa sababu pia nafikiri ni mtu wa dini, kwa sababu ni mtu ambaye anajali sana maisha ya watu. Kwa hiyo kwa hili pia mimi nizungumze, nimpongeze sana kwa kuweza kutuletea usafi huu, kwa sababu kwa hali ya kawaida ilikuwa sisi hatujui kwamba itaondolewa lini, lakini pia kwa kumbe wakati sisi tunafikiria Mheshimiwa Mkurugenzi yeye ndo anaumia zaidi. Kwa hiyo kwa hili mimi Mheshimiwa Mkurugenzi nimwombee dua, Mwenyezi Mungu ampe afya njema.
Anza kwa majina.
Kwa jina naitwa Asha Hasani Kaume, nafanya biashara ya samaki katika soko la Mkuti. Napenda kuipongeza serikali kwa hiki wanachokifanya na kututolea taka kwenye dampo letu. Kwa hiyo maoni yangu, wasiache, waendelee kila siku, wasifikie tena hali ya kujaa tena, afya yetu inaathiri.
Chinga maarufu hapa samaki. Mimi ni mfanyabiashara wa samaki. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba hii kazi inayofanyika hapa iwe endelevu kiasi ambacho hapa pasiwe wanabaki takataka kila wakati.
Mimi kwa jina naitwa Teresia Ndunguru, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi Halmashauri ya Mji Masasi. Kila mwezi, mwisho wa mwezi, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi halmashauri inatekeleza zoezi la usafi, lakini kwa mwisho wa mwezi huu wa 9 halmashauri inatekeleza zoezi la uondoshaji wa taka katika eneo la kukusanyia taka kwenye soko la Mkuti, ambapo halmashauri imekodi kijiko pamoja na malori tipa 4 kwa ajili ya uondoshaji wa taka. Jitihada ambazo halmashauri inafanya, nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Mji Masasi kwa kukodi magari pamoja na kijiko kwa ajili ya kuondoa taka hizo, kwani uzalishaji wa taka katika halmashauri ya Mji Masasi umekuwa ni mkubwa sana.